Karibu sana, niko na Hon Akula Kula.
Yeah.
Sisema sisi ni Sifuna.
Siwezi, mimi ni two term moto.
Kwa nini? Hii wave yote unaiona bro?
Siwezi sema. Ujinga ya wave ya hiyo upumbavu ili hiyo ni internet bwana. Mimi siwezi fuata internet mpaka uangalie vile watu wamekuwa wakivote Kenya, uanalyze ujue ni nani wana votingi, si ya watoto wa kupiga kelele.
Hiyo ni internet. Uliona rally?
Rally wachana nayo, hakuna rally yenye mtu anaweza jaza rally kushinda Raila. Amekuwa president mara ngapi? Niambie. Acha kujaza rally, usiwahi angalia rally ukakwambia ati sijui mtu anakuwa president, hiyo hakuna.
Hii rally yote, the whole Western, the whole Kenya bro.
Hakuna, hakuna bwana. Hiyo tumeona.
Ukambani.
Hiyo mnaweza tisha nayo watu wenye walikuwa kwa power ndio walikuwa wanatishika na hizo vitu. Sisi tumeona rally bwana yenye Raila hata mahali pa kupita hakuna. Raila alikuwa anamuaga watu bwana, inajaa mpaka inamwagika.
Ndio maana Ruto hashtuki.
Ashtuki, hii si ni kelele hii ya kuja kushangilia na kumake hizi ma trending clips.
Acha nikuulize, kwa nini Ruto hajaiongelea Sifuna, history ya sisi ni Sifuna?
Sifuna ni nani? Sifuna ni nani? Ruto ni president, Sifuna ni senator. Wanaongeaje? Yaani wanasema nini? Mnanielewa? Ruto anaweza ongelea watu wenye washakuwa kwa presidency, Kalonzo, watu wenye washasonga karibu na power. Si ati unaongelea mtu sasa, unawezaje ongelea Sifuna shwali? Na Onyonka ataongelea nini? Watu maseneta wataongelea, Oburu ataongelea, utaongelea Sifuna ni senator, bado chini sana, bado sana sana sana.
Umesikia history ya huyu dem amesema sijui huyu anaitwa Gen Z Badi vitu aliongea.
Gen Z Badi, unajua sometimes watu wanaona msichana ni vile alijoin politics na suruari. So akili saa zingine inaendaga chini, usi nini blame. Unajua ile ni kitemeo ya Sifuna. Saa yote yenye ametoka rally anaenda Sifuna anatema hapo, anatulia, hawezi tumia akili.
Huyo dem.
Wacha nikwambie, wacha nikuulize kitu moja wewe.
Kuna evidence.
Young Patriots president anaitwa Benjamin Omamo. Ushawahi muona kwa marally na Sifuna? Gen Z Badi anaendaga kurepresent Young Patriots, kwani yeye ndio leader? Si Young Patriots anaitwa Benjamin Omamo na secretary wao anaitwa Edgar Ochieng. Na mbona waendangi? Kwa sababu hawezi bend over. So msichana yeye ni anafikiria na suruali. So ye mambo yake hata sitaki kuongea sana.
So hawezi ambiwa anything.
Hata ambiwa the principles. So umesikia Sifuna akiongelea? Sifuna hawezi ongelelea. Huyu msichana alichekelea Raila, ulisikia Sifuna akiongelea? Hawezi ongelelea. Utakashifaje bibi yako? Utakashifaje bibi yako? So Gen Z Badi Abizuena au
So you want to mean vitu anaongea ni vitu Sifuna ametumana.
Sifuna, kwani nikuulize, Sifuna anasema yeye ni mtu wa Raila, anatembea na mtu alichekelea kifo ya Raila. Unataka kutuambia nini? Si huyu msichana alichekelea, alikuja akacheka Raila hivi mbele akafurahi. Lakini Sifuna anasema ati spirit ya Raila iko ndani yangu. Lakini mtu alichekelea Raila ako na wewe kila saa, kila mahali. Tunajua mahali walilala Kisii.
Nani? Gen Z Badi na Sifuna.
Yeah. I called them at night kama mmoja wao ameumia. Tunajua wakijaribu kujibu hii watajua. Tutawaambia nyumba walilala Kisii.
Before hii Linda Mwananchi rally.
Kwa ile rally, kwa ile ni matanga ya Mama Onjoka, ilikuwa ni matanga ama nini? Yeah.
Ah.
So wakae ready. Niko ready nao, wakitaka kujibu wajibu. Anajua hawezi ongea.
Okay. Kuna time ngoja, kuna time Rigathi Gachagua alisema alifanya statement fulani inasema kutoa Ruto si rahisi.
Na
Na mtu mwenye anaelewa siasa, mtu kama huyu akiongea hivyo, could it be there be a possibility these people working for in future?
Together. Rigathi ni nini ya serikali? Rigathi ndiye anapasua United Opposition. Rigathi is the only reason why we can never achieve united opposition. Kwa sababu na, who is briefing Rigathi Gachagua? National Intelligence Service should be briefing the president and the deputy alone. Who briefs Rigathi Gachagua? Is it not the National Intelligence Service? Na Rigathi anajuaje vitu zinaenda kufanyika kesho na serikali? So Rigathi Gachagua yeye ni mtu yetu hapo anapanga. Unajua tuliwaambia sisi ndio mafundi. Tunapanga hivi, Rigathi anawekwa hivi, mnadhani mko na yeye. Rigathi reports the people to the president. He doesn't report the president to the people. Umenielewa? Yaani yeye anakuja anachukua siri ya watu anapelekea rais. Achukui siri ya rais akiletea watu.
So ako kazi.
Rigathi yako kazi. Rigathi wants to be opposition leader. Anataka control vitu kwa parliament. Anataka aweze control the policies zenye zinaenda kwa government. Yaani anataka ile position ya Raila. So For you to control the government, control hii system inakuwaga una
Lazima uumbe serikali.
Mpaka ukuwe unaenda pale unapiga 1 2 3.
So hizo vitu anaongea lazima ana brief kwanza huko.
Why is he not arrested? Kwa nini hashikwi? Kwa nini hashikwi? Murkomen anashinda tu amekuja kutuambia, oh, tutashika Rigathi asi nini, mbona hajashikwa? Mbona Rigathi anasema ati 2027 207 will be like Christmas? That is incitement. Anataka kugonganisha jamii, mbona hajashikwa?
Na hashikwi.
Mbona hajaripoti kwa DCI kitu alisema? So anawakia serikali and is the reason why hawatapata united opposition. Haiwezi kuwa united opposition, hakuna.
So Western mko ready kumpatia Oparanya kuwe
Western tunapatia Oparanya deputy. Na Sifuna, nataka kupredict kitu, Sifuna hatakuwa kwa presidential ticket 2027.
2027. Haizi kuwa kwa ballot?
Hawezi kuwa kwa presidential ticket.
Kuwa serious bro.
Hawezi, atapewa na nani? Chama gani?
So
Rigathi alisema, I want you to listen to Rigathi Gachagua. Rigathi alisema hawezi enda harusi na gari yenye ni ya mtu. Which means kwa ile pepa DCP lazima ikue. Do you know what that means? Inamaanisha mtu wa DCP mpaka kuwe kwa presidency. Ataenda na nani?
So hii impeachment haiserve DCP party, ina serve Rigathi peke yake.
Rigathi peke yake.
So obviously wataamsha mtu wa DCP hapo.
Yeah, mpaka kuwe kwa presidency. Hawezi letea mtu 5 million votes na pesa alafu yeye umpatie tu akue president, amekufanyia nini? So DCP must be represented.
Of which ni project ya government.
Na DCP ikikuwa represented, that simply means Kalonzo, Matiang'i na Sifuna, mtu mmoja ndiye anaenda kuchukuliwa.
Okay.
Na Martha Karua na nani na nani na hao watu wote, mtu mmoja ndiye atachukuliwa. Which means huo mtu atakaa na mtu wa DCP kwa hii ticket ya presidency. That simply means either Sifuna ama Kalonzo ama Matiang'i, wawili wao mpaka wakosane, watoke. Kwa sababu Sifuna akisemekana kama yeye ndio president atakuwa na DCP kama deputy. Kalonzo kama ndio president atakuwa na DCP kama deputy. Matiang'i kama ndio president atakuwa na DCP kama deputy. And shida iko pale Mount Kenya yenye watu waelewi. Who is going to call the shots? Is it the Kenyatta family ama Gachagua? That's another problem. Huyo mtu mwenye ana call shots za Mount Kenya mpaka pia akuwe kwa ballot. That's the reason why nakwambia Sifuna hawezi kuwa kwa ballot.
So Jubilee na DCP be the game.
Jubilee watasema lazima wakuwe kwa ballot. Sifuna si wa Jubilee na si wa DCP.
Sifuna ni party gani?
Anasema anataka kuregister Linda Mwananchi, which isha register yenye hakuna. So Sifuna cannot be on the ballot kwa sababu anaenda na chama gani? Is either he joins DCP ama join Jubilee. Kwa sababu Mount Kenya votes zinapewa mtu mwenye ataserve interest ya Mount Kenya. The last time uliona 202 Kibaki anaenda na Raila, but ana swear in hivi Raila anakuwa subjected sasa to the controller of State House. Sasa anaambiwa wewe ndio uone president, wewe Raila lazima upitie kwa controller of State House, unaelewa? Sasa hivyo ni same. Sifuna akipewa, si ataambia Gachagua wewe ndio uone rais.
Peter.
Fuatia ile. Hakuna rais ati wewe unakuja hivi polepole. So Gachagua hawezi kubali mchezo kama hiyo.
Thank you so much bro.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe to
Kwa stori za nini across all social media platforms.
54
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.